Siri iliyositirika. Mafundisho mengi yanapapasa tu juu juu, lakini sisi tunachimba na kuchimbua. Njoo nasi upate kufahamu yanayowekwa bayana. Ni siri ya ufalme. Chimba Chimbua.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi unachokienzi kinachokujia katika runinga hii pia ambayo unaipenda sana katika kituo hiki cha Hope Channel Kenya. Kipindi chenyewe kinaitwa Chimba Chimbua, kikiletwa kwako kila wiki siku na wakati kama wa leo, nami mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Kwanza kabisa, kabla hatujaingia katika hoja ya siku ya leo, ningependa kwamba tuweze kumkaribisha Mwenyezi Mungu ili atuongoze katika majadiliano au katika mazungumzo tutakayokuwa nayo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umetulinda, tunakushukuru kwa neema zako nyingi nyingi, tunakushukuru kwa rehema zako, kwa ulinzi na kwa afya, hata leo tuweze kukutana na mpendwa mtazamaji, tuweze kusoma neno lako. Tuongoze tunapoanza hadi mwisho, tukapate kuyafahamu yaliyo mapenzi yako. Ni katika jina lako kuu tuomba tukiamini, amin. Bila shaka mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukitazama kipindi hiki cha Chimba Chimbua, umekuwa ukifuatilia hoja mbalimbali, mada nzito nzito ambazo tumekuwa tukizichimba na kuzichumbua ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Umeelewa kwa nini tufanye hivyo? Ni kwa sababu katika kitabu cha Mhubiri anasema ili uwe na jumla ya mambo yote, angalia huku na uangalie huku, chunguza huku, chunguze huku, ili upate jumla ya mambo. Na hivyo hivyo katika Qur'ani tukufu, mpendwa mtazamaji, nasema ya kwamba Mtume alikuwa anaambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba kama una shaka katika haya tunayokuelezea ama tunayokuteremshia, basi waulize waliopewa kitabu kabla yako. Na katika msingi wa Mhubiri na katika msingi wa aya hii au maneno haya Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiambiwa kuhusiana na wale waliokuwa kwa kabla yake, ndio maana yake tunaona ipo haja ya kuchimba na kuchimbua neno la Mwenyezi Mungu. Mada ya leo tutakayozungumzia inahusu imani au nguzo za imani katika Uislamu, tukizilinganisha na nguzo hizo tunazilinganisha katika Ukristo. Nguzo za imani katika Uislamu tukizilinganisha na je, Wakristo nao wana nguzo hizi au zimo katika baadhi ya nguzo za imani zao au namna gani? Kwanza kabisa nianze kwa kusema ya kwamba katika Uislamu kuna nguzo tano muhimu. Katika Uislamu ziko nguzo tano muhimu, na nguzo hizi ni mfumo mzima wa maisha ya Muislamu. Yaani kila nguzo ya imani imeshika maisha, imo katika maisha, inatekelezwa katika maisha ya Muislamu kwa jumla. Ni mfumo mzima wa maisha ya Muislamu. Labda mpendwa mtazamaji, niseme ya kwanza katika hizi nguzo za Uislamu inahusu ushahidi wa imani, shuhuda, shahada, ushahidi wa imani, ushahidi wa imani. Ya pili ni swala au maombi, utoaji wa zaka, kuwasaidia wenye dhiki, kufunga hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ndugu Waislamu walivyofunga katika huu mwezi ambao umepita, mfungo huu mtukufu wa mwezi wa Ramadhani. Na ya tano ni kuhiji Maka mara moja maishani mwa wale wenye uwezo, yani kwenda Maka kwa ibada maalum mara moja kwa mwaka kwa wale ambao wana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa katika kila moja ya hizi nguzo au katika kila moja ya hii misingi ya imani tutazilinganisha na imani ya Kikristo, tuone kuoana kwake, tuone kufanana kwake katika Uislamu na katika Ukristo. Kwanza kabisa tuanze na hii nguzo ya kwanza au hii imani, sehemu ya kwanza katika imani ya Kiislamu, shahada ya imani. Shahada ya imani ni ushahidi wa imani unaosemwa kwa kusadikisha, yaani ni ushahidi wa imani unaozungumzwa au unatamkwa kwa kusadiki au kwa kusadikisha. Na unaposoma katika Qur'ani tukufu sura ya 112 aya ya kwanza na ya pili, kisha ukasoma katika sura ya 33 aya ya 40, utaona ya kwanza kabisa shahada ya imani inayoshuhudia juu ya imani ni hii inayosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ninaweza kuwa nimeitamka katika lafudhi ambayo sio ile halisi ya Kiarabu, mpendwa mtazamaji, lakini maana yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah inasema ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah, na ya kwamba Muhammadi ni mjumbe au ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Najua kuna wengine wanaweza kuwa wanashangaa, sasa mbona Hope Channel Kenya izungumzie habari ya Uislamu katika hali hii na kusema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Nasema tunajaribu kuziangalia nguzo za imani za Uislamu tukizilinganisha na Ukristo, tuone sehemu mbalimbali ambazo zimeoana na tujifunze kutokana na nguzo hizi. Hii ndio sababu. Hii ndio sababu. Kwa hivyo usishangae tunaposema ya kwamba Qur'ani tukufu katika nguzo ya kwanza inasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya kwamba Muhammadi ni mjumbe au ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndio nguzo ya kwanza, na unapoiangalia hii nguzo utaipata iko na sehemu mbili. Sasa katika sehemu ya kwanza, mpendwa mtazamaji, katika sehemu ya kwanza ambayo inasema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tumesema maana yake ni ya kwamba hapana mwenye haki, hapana mwenye haki mbinguni wala duniani ya anayestahili kuabudiwa ambaye ni Mwenyezi Mungu mwingine, yani anayestahili kuabudiwa isipokuwa huyu Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee. Yeye tu ndiye anayestahili kupewa hadhi hii ya kwamba ni Mwenyezi Mungu na ya kwamba anastahili kuabudiwa, na hawezi kushirikishwa, hana mshirika, hawezi kushirikishwa na chochote kilicho mbinguni wala duniani, kilicho hai wala kilichokufa, hawezi kushirikishwa, na ukipenda wala hana mwana. Ndivyo ilivyo na maana hii sehemu inayosema la ilaha illa Allah. Hiyo ndiyo maana yake. Sasa hebu tuiangalie, maana hii sehemu ya kwanza inapozungumzwa, huu ndio ushahidi wa imani unaoitwa shahada katika Uislamu. Tena ni kanuni ambayo inapaswa itamkwe pamoja na kusadiki ndani ya moyo ikiwa mtu anataka kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo mtu akitaka kuingia katika Uislamu mpaka atoe ushahidi, awe na shahada hii la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana Mwenyezi Mungu mwingine anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, sehemu hizi mbili za nguzo hii ya imani ni muhimu sana kwetu sisi kuziangalia, kwa sababu utapata ya kwamba zinatupatia picha kamili ya ni mambo gani ambayo ndugu zetu Waislamu wameyapatia kipaumbele. Kwanza Mwenyezi Mungu, pili Muhammad. Sasa tutakuja kulinganisha tuone kuna kufanana sehemu gani katika imani ya Ukristo. Maana sehemu ya pili ya nguzo hii inasema Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mjumbe au ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtu katika kuingia Uislamu mpaka ashuhudie kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja na anayestahili kuabudiwa, na ya kwamba Muhammad, peace be upon him, ni mjumbe au ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ni nguzo au ni ushahidi, ni shahada kuu kabisa katika imani ya Kiislamu. Ukitaka kuwa Muislamu lazima ushuhudie kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee anayestahili kuabudiwa na Muhammadi kwamba ni mtume au ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi unaposhuhudia hivyo, wewe umechukua ile imani, shahada, ushuhuda wa kwanza, umesadiki hivyo. Kwa hivyo unaweza kuwa katika hali ya kuingia Uislamu bila kupingwa na mtu yeyote. Sasa nataka tuingie katika hali ya kulingania, tujaribu kuingiza katika hali ya kulinganisha sehemu hizi mbili katika hii shahada ya kwanza katika imani ya Kikristo. Katika kulinganisha nguzo hii ya imani katika upande wa Kristo, nafikiri itakuwa ni jambo zuri kuanza kuuliza swali, je, Wakristo nao wanaamini kwamba kuna Mungu? Na je, Wakristo nao wanaamini kwamba kuna mtume ambaye alimtuma au Mwenyezi Mungu hana mtume aliyemtuma? Nafikiri tunapoangazia hapo tutakuwa tunapata picha kamili, mpendwa mtazamaji, ya picha jinsi ilivyo katika imani ya Kikristo. Kwa hivyo twende katika ile sehemu ya kwanza, la ilaha ila Allah Muhammad Rasulullah, sehemu ya pili, maana hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, la ilaha ila Allah. Sasa hali hii, imani hii ya kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu katika Biblia inathibitika ama haithibitiki? Ukisoma katika sura ya 17 aya ya 3 kitabu cha Yohana kinasema namna hii: na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Hapo la ilaha ila Allah, hakuna anayepaswa kuabudiwa wa kweli isipokuwa Allah au Mwenyezi Mungu. Hasa inathibitika katika sura ya 17 aya ya 3 inayosema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Alafu sehemu ya pili ile iliyokuwa inasema katika Kiarabu kwa ule upande wa Qur'ani, Muhammadur Rasulullah, hapa katika Yohana 13 aya 3 inasema na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo itakuwa aya nzima inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, katika imani ya Kikristo sasa ni kweli tunaamini sawa na ndugu Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na sisi pia kama Wakristo tunaamini Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi. Maana hapa inasema Mungu wa pekee na wa kweli, si Mungu tu wa pekee hivyo hivyo. Kuna miungu mingi ambayo watu wanajichongea na kuiweka mahali mbalimbali. Kuna watu wakafanya Mungu kwamba ni mti mkubwa tu wa maajabu ajabu. Wengine wanaweza chukulia milima ile mikubwa ambaye ni ya kustajabisha kwamba ni Mungu, lakini huyu anasema Mungu wa pekee tena wa kweli. Kwa hivyo kweli Mkristo pia naye anaabudu Mwenyezi Mungu ili aweze kuwa Mkristo, asemekane Mkristo aliye katika imani ya Kikristo mpaka awe ana imani ya kwamba kuna Mungu aliye wa pekee tena wa kweli. Haya, sehemu ya pili ya Uislamu inasema Muhammadur Rasulullah. Hapa katika sehemu ya pili aya hii ya 3 katika sura ya 17 inatupatia sehemu ya pili yake, inasema na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo ili mwanadamu, ili binadamu, ili mtu aweze kuwa katika imani ya Kristo, nguzo ya kwanza, sehemu ya kwanza muhimu katika imani yake ni kuamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu huyu mmoja na kwamba pia Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa angalia jinsi ilivyoana, angalia jinsi ilivyoana. Na mpendwa mtazamaji, kusema ule ukweli ni ya kwamba aya hii ya 3 ya Yohana 17 inatoa msingi wa imani ya Mkristo, msingi kamili wa imani ya Mkristo. Kwanza, wa kujua wewe Mungu wa pekee, sehemu ya pili, na Yesu Kristo uliyemtuma. Huu ndio msingi wa kweli wa imani ya Kikristo, ili mtu aweze kuwa ndani ya Ukristo kamili. Mambo mawili haya, mtu awaye yote anapaswa kujua na kuamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja na wa pekee, Na inamaanisha kwamba hakuna Mwenyezi Mungu ila yeye peke yake ambaye binadamu anastahili kumjua na kumpa hadhi ya uungu, sawa sawa na vile Qur'ani ilivyosema, la ilaha illa Allah. Hakuna Mwenyezi Mungu anayestahili apaswaye kuabudiwa au apasaye kupewa hadhi ya uungu isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo hapo unaona ya kwamba kuna hali fulani ya kuoana. Hali nyingine ambayo inaoana katika Uislamu ni ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na tumeona katika sehemu ya pili katika kitabu cha Yohana 17 aya ya 3 ya kwamba Yesu Kristo uliyemtuma, kwamba Yesu Kristo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo imani ya Kikristo imesimama pale, na imani ya Kiislamu pia imesimama pale, kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo imani ya Kiislamu ilivyo. Sehemu ya kwanza, shahada ya kwanza, nguzo ya kwanza ya Kiislamu. Na nguzo ambayo pia ni ya kwanza muhimu sana ya Kikristo ni ya kwamba mtu amwamini Mwenyezi Mungu wa pekee na Yesu Kristo kwamba alitumwa na Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo kwamba ni mjumbe na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Aya hii ya 17 aya ya 3, sura hii ya 17 aya ya 3 katika kitabu cha Yohana inatiwa uzito katika Ufunuo 14 aya 7 ambayo inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Halafu sehemu ya pili ndio naitafuta pale, msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na ardhi na bahari na chemichemi za maji. Ile hali ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na chemichemi za maji ndio inayomfanya kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Yeye ni Mungu wa kweli. Ipo miungu watu wanaiabudu, lakini ilifanya mbingu na ardhi na chemichemi za maji? La hasha. La hasha. Wengine wanaabudu wanyama, wengine wanaabudu viumbe mbalimbali, kama nilivyozungumza hapo awali. Lakini imani ya Kikristo katika aya hii ya 7 Ufunuo 14 inatia uzito ile ya kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Huyu Mungu wa pekee na wa kweli alifanya nini? Aliumba mbingu na ardhi na chemichemi za maji. Huyu ndiye ambaye Mkristo anamwabudu. Huyu Mwenyezi Mungu huyu mmoja wa pekee aliyeumba mbingu na ardhi ndiye ambaye Mkristo anamwabudu, kumaanisha kwamba yeye tu ndiye anayestahili kusujudiwa, wala hapana Mungu mwingine. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na ardhi na chemichemi ya maji. Sasa mpendwa mtazamaji, katika imani ya Kikristo umeona katika sehemu hii ya kwamba Mkristo mpaka ashike jambo hili moja, kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Lau nithibitishe katika kitabu cha Waefeso kwamba je, Mkristo anaamini kuna miungu mingapi? Waefeso tuambie, je, Mkristo anaamini kuna miungu mingapi? 4:6 Waefeso, Mungu mmoja, naye ni baba wa vyote, au ni baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo Mungu ana miungu, Mkristo anaabudu miungu mingapi? Mkristo ana miungu mingapi anayoiamini? Mkristo anaamini yule Mungu wa Yohana iliyesemekana pale 17 aya 3, Mungu wa pekee, Mungu wa kweli na wa pekee, ambaye Yohana 14 nayo imesema aliyeziumba mbingu na ardhi, ambaye Waefeso anasema ni Mungu mmoja, tena ni baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo katika imani ya Kikristo, ili mtu aitwe Mkristo halisi, sehemu ya kwanza, je, anaamini miungu mingapi? Je, anaamini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, tena wa pekee, ambaye ndiye wa kweli? Kama anaamini Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi na dunia na vyote vilivyomo na ni wa pekee, na anamsujudia yeye aliyeziumba mbingu na ardhi, na anamchukua yeye kama ndiye baba wa vyote. Na ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, baba yetu, kwamba ni baba Mungu mmoja, baba wa vyote, ndani ya vyote na kila kitu. Hiyo ndio imani ya Mkristo.
Kwa hivyo utapata kwamba imani ya Mkristo hii tunayoizungumzia na imani ya Muislamu imefungamana katika kipengee cha kwanza, la ilaha illa Allah. Hakuna Mwenyezi Mungu mwingine anayepasa kuabudiwa na kuchukuliwa kupewa hadhi ya uungu isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ambao ndugu zetu kwa Kiarabu wanasema ni Subhana wa Ta'ala, ambaye kwa Wakristo tunasema ni Jehova. Haleluya. Kwa hivyo katika sehemu ya shahada hii au ushuhuda huu katika imani ya Kikristo katika lugha ya Kiarabu tutaipata ya kwamba itakuja kusema unapoiingalisha katika ile aya ya 17 fungu la 3 kitabu cha Yohana, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo alimtuma. Basi katika lugha ya Kiarabu ingelikuwa inakuja namna hii, la ilaha illa Allah Isa Rasulullah. Unaona sasa, Isa Rasulullah. Kwa hivyo unapochimba vizuri, mpendwa mtazamaji, unapochimba vizuri hii aya ambayo nimesema sasa, unapoilinganisha aya 17, aya 3 sura ya 17 kitabu cha Yohana, Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, utaipata ndani yake ina uzito, kwa sababu hata katika Uislamu Isa Almasih, Yesu Kristo anajulikana kama neno la Mungu. Yesu Kristo inajulikana kama roho wa Mungu. Ukiangalia vizuri katika Kiarabu, katika aya nyingine, katika maelezo yake vile ilivyo. Kwa hivyo tunaposema Isa Rasulullah, tunasema Yesu ni mjumbe au ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kwamba huyu Yesu ambaye mahali pengine ameelezewa kama roho wa Mungu, ambaye huyu Yesu mahali pengine ameelezewa kama neno la Mwenyezi Mungu, eh? Ukiangalia katika kitabu ya Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza utapata kuona ule uzito ulioko katika Isa. Utaona ule uzito ulioko katika Isa, tofauti na mitume wengine, tofauti na manabii wengine, tofauti na wajumbe wengine. Hakuna mjumbe aliyeitwa roho ya Mungu, hakuna aliyeitwa neno la Mungu, hakuna. Lakini Isa mtume wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini tofauti na mitume wengine wote, tofauti na manabii wengine wote, tofauti na wajumbe wengine wote. Maana yeye anasemekana katika Qur'an na katika Biblia ni roho ya Mwenyezi Mungu, ni neno la Mwenyezi Mungu. So kwa ufupi tutasema katika lugha ya Kiarabu ile imani au nguzo ya Kikristo tunapoitumia maneno yale yale yaliyoko katika nguzo ya Kiislamu, tutasema la ilaha illa ala Isa Rasulullah, ambapo katika Uislamu itakuwa la ilaha illa ala Muhammad Rasulullah. Na nguzo hii ya imani katika Ukristo ni nguzo ya kwanza muhimu sana ambayo binadamu yeyote anastahili kuwa nayo, ndiyo asemekane kweli huyu amepokea Ukristo. Maana inasema uzima wa milele au pepo ambayo kila binadamu anatarajia kuipata. Kwanza kabisa inapatikana vipi? Inapatikana kwa kumjua na kumkiri Mwenyezi Mungu huyu wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, tunapozungumzia swala hili la nguzo ya kwanza ya imani katika sehemu zote mbili, utapata ya kwamba inatupeleka katika kuelewa zaidi. Si kuamini tu peke yake kwamba kuna Mwenyezi Mungu mmoja. Si kuamini tu peke yake kwamba Mwenyezi Mungu alituma mitume ambao kwa mujibu wa Qur'ani alituma Mtume Muhammadi, ambao kwa mujibu wa Biblia alituma Mtume Isa Almasihi ama Yesu Kristo. Si kuamini tu ya kwamba Yesu katika imani ya Kikristo kwamba Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna zaidi ya hayo. Kuna zaidi ya hayo ya kwamba mtu basi hapati uzima wa milele isipokuwa aamini kuna Mwenyezi Mungu na tena muamini Isa Almasihi, ndio uzima wa milele unapatikana. Sasa unaona hapo Kuna uzito zaidi katika hii imani ya Kikristo au katika mambo haya yote, katika kufuata Mwenyezi Mungu. Unamfuata kwa nini? Mwisho wake utapata kitu gani? Uzima wa nini? Wa milele. Unapatikana vipi? La ilaha illallah Isa Rasulallah. Na uzima wa milele ndio huu wa kuamini wewe Mungu wa pekee, wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa nazungumzia juu ya uzima wa milele katika mambo haya ya wajumbe waliotumwa. Katika wajumbe waliotumwa ni yupi ambaye amefungamana na kupeana uzima wa milele? Au ni yupi ambaye amefungamana na uzima wa milele unaokuja? Na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukijua hivyo na kukiri hivyo, uzima wa milele uko nao. Kwa hivyo ni kweli Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ametuma wajumbe wengi. Ni kweli anaweza kuwa ametuma mitume wengi tu. Ni kweli Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ametuma manabii chungu zima. Lakini unapoisoma hii aya ya kwamba katika kuwatuma mitume hao wote, katika kuwatuma wajumbe hao wote, mwisho kabisa ni nini? Ni kwamba binadamu apate uzima wa milele. Na uzima wa milele unapatikana vipi? Unapatikana kwa kumjua Mwenyezi Mungu wa pekee na Yesu Kristo ambaye alimtuma. Sasa ningelipenda tuangazie kitu kimoja hapa, mpendwa mtazamaji, tuwasikie mitume hawa wawili, wajumbe hawa wawili ambao tumewazungumzia katika nguzo hii ya kwanza ya imani, wanavyozungumza kuhusu siku ya Kiyama, kuhusu siku ya mwisho. Kila mmoja wao alipokuwa ameulizwa kuhusu siku ya Kiyama, walijibu vipi? Hebu sikiliza katika Qur'ani tukufu sura ya 46 aya ya 9, yani sura Al-Ahqaf aya ya 9. Sura ya 46 Al-Ahqaf aya ya 9 inasema namna gani? Mtume Muhammad ananukuliwa akisema hapa, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa ninyi, sifuati yaliyofunuliwa kwangu, sikuwa mie lolote ila ni sifuati ile yaliyofunuliwa kwangu, sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu anayedhihirisha. Ni mwonyaji tu anayedhihirisha. Nazidi kuleta ule uzito ya kwamba katika nguzo hii ya kwanza ya imani katika pande zote mbili za Ukristo na Uislamu, ambao nguzo ya kwanza ni ya kwamba inamleta Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi wa kwanza, kwamba mtu aweze kuwa katika Uislamu au mtu aweze kuwa katika Ukristo, kwanza lazima aamini kuna Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tunapomalizia mpendwa mtazamaji, tunapomalizia kuamini ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi peke yake havitoshi kupata uzima kwa mujibu wa Yohana 17. Mpaka ufanye nini? Mpaka uamini Yesu aliyemtuma kwamba ndiye anayeleta uzima wa milele, ndiye njia na kweli. Unaposoma kitabu cha Yohana 6 14 aya 6, Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima, na mtu hawezi kufika kwa Baba ila kupitia kwangu. Kwa hivyo katika nguzo hii ya imani ya kwanza pande zote mbili, ni kweli Mwenyezi Mungu ni mmoja pande zote mbili. Ni kweli Mwenyezi Mungu ametuma mitume, ni kweli Mwenyezi Mungu ametuma wajumbe, ni kweli Mwenyezi Mungu ametuma manabii, lakini ili mja wa Mwenyezi Mungu kuupata uzima wa milele mpaka amwamini Isa Almasihi ambaye ni roho ya Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye neno la Mwenyezi Mungu. Kwa maana anasema huyu neno, huyu Isa Almasihi, kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu hawezi kufika kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nafunga nikimalizia hivi, mpendwa mtazamaji, ni ukweli kuna Mungu mmoja kote kote. Ni ukweli Mwenyezi Mungu ametuma wajumbe, ni ukweli Mwenyezi Mungu ametuma mitume wengi tu lakini ili mtu aupate uzima wa milele katika nguzo ya imani ya kwanza pande zote mbili, mpaka aamini pia kwamba Isa Almasihi ni mtume, ni mjumbe na ni zaidi ya mtume, ndiye njia na kweli na uzima. Mwamini Isa Almasihi. Unapomwamini Mwenyezi Mungu kama Mungu wa pekee anastahili kuabudiwa, mwamini pia Isa Almasihi kwamba ni mtume, kwamba ni mjumbe, kwamba ni nabii na kwamba ndiye njia na kweli na uzima, nawe Utapata uzima, maana hakuna anayeenda kwa Baba, anayeingia peponi ila kwa njia ya Isa Almasihi, kwa sababu Nabii Muhammad tayari amesema sijui nitakavyofanywa mimi. Amesema kwa unyenyekevu wote, kwa maana hakupewa kazi ya kupeleka watu katika pepo, lakini alipewa kazi ya kuonya watu watoke katika giza la kutomjua Mwenyezi Mungu mmoja, tauhid, na wapeleke watu katika nuru ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Basi katika kupeleka watu peponi, njia ni Isa Almasihi. Je, umempokea? Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii tukayazungumza haya yote katika kipindi hiki. Msaidie mpendwa mtazamaji tunapoendelea na mafundisho haya apate kuelewa zaidi ujumbe huu na ukweli huu wa neno lako, ili hatimaye pia na yeye asikose pepo, lakini sote kwa pamoja tuipokee pepo unayotuandalia, kwa sababu pepo haiji kwetu, hatuipati kwetu, ila kwa kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na kumwabudu huyo tu, na Isa Almasihi kama mtume, kama mjumbe, kama nabii, na kama neno lako, na kama roho yako Mwenyezi Mungu uliyemtuma kwetu kwa ajili ya kutupatia pepo ya milele. Tuamini haya katika jina lako kuu, amin. Basi mpendwa mtazamaji, ni shukrani kubwa kwamba umekuwa nami tangu tulipoanza hadi tulipomalizia. Hiki ni kipindi kinachoitwa Chimba Chimbua na kinaletwa kwako kila siku na wakati kama wa leo, ikiletwa kwako nami mtayarishi na mtangazaji wako unaitwa Mchungaji Silas Maisaro, hapa hapa katika runinga unayoipenda inayoitwa Hope Channel Kenya, inayoleta nuru katika jamii. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Kwa heri.